Nashukuru sana kwa sababu ya mama wetu, Mama Taifa, pamoja na ofisi yake yote, pamoja na wa district overseer, reverends, wachungaji, idara yote ya wamama. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kweli sikuwa nimeona picha ya leo ya kwamba you are more beautiful than yesterday. Kweli? Na ninaomba tuta backslide, because backsliding is when yesterday is better than today. Mnaomba Mungu atusaidie that we may move from one level of beauty to another in Jesus' name. Nimetembea na Reverend Chayuka na yeye ndiye ametuunganisha na PAG. Nilimjua yeye akiwa Eldoret, mahali penye alihudumu kwa miaka 12, na hapo ndio tukajuana. My first time kuhubiri PAG, Bwana asifiwe, ni kwa kanisa lake, na ushirika ikaendelea mpaka ninashukuru sana. Tumehubiri mara mbili na kiongozi mkuu wa kanisa letu la PAG, na ninashukuru sana sana. Bwana asifiwe. Hii ni mara yangu ya pili kuonana na mama yangu, Mama Taifa, tena baada ya kuhubiri pia kwa kongamano kama hili, na ninashukuru sana. Tafadhali nataka tu mniruhusu nimlete Reverend Chayuka atusalamie kwa hiyo heshima kwa jina la Yesu. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Mackenzie wetu na tisako yote, district overseers, district women directors, wachungaji wenzangu, mama assemblies, mama centers na viongozi wote wa mama, praise and worship team. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Jina yangu ni Mchungaji Nathan Chayuga, Bahati Assembly, Bahati District. Mungu atubariki sote.
Thank you, ninashukuru sana. Wema wa Mungu. Ninashukuru kwa sababu ya hii mkutano. Nilipoomba nilisikia kabisa Mungu akiniunganisha na nyinyi, na ninaamini ya kwamba kuna kusudi la kiungu katika mkutano huu. Tunapomaliza siku ya leo, I want you to purpose to be a beautiful woman. Naomba tu purpose in your life. Na unajua urembo ambao tunaongea, tumeongea mambo mengi kuhusu what makes a woman to be beautiful, to display the inner beauty. Number one, tukasema anaamuka mapema kama giza haijaisha, ili aengage kuingia kwa maombi. Jambo la pili, what makes a woman beautiful ni kujua kufungua kinywa chake kwa hekima, to open your mouth in wisdom. Kuna semina moja ya wamama nilienda nikaambiwa, nikasikia wamama wakiambiwa kwamba kama unasikia unataka kukasirika na unataka kuongea mambo inastahili, afadhali ukunywe maji na usimeze. Kwa sababu kumbe kuna wakati maneno ikitoka, Biblia inasema a wise woman, mwanamke mwenye hapatikani kwa uwepesi ni yule mwenye akifungua kinywa chake uhai inapatikana, ushindi inapatikana, encouragement inapatikana. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, what makes a beautiful woman, ambayo sina idhini ya kuongea sana, ni your marriage bed. Your marriage bed should make you very beautiful. Watu wengi sana wakifika hapo ndio wanakaa arrogant. Na number 4, kinachofanya, Bwana asifiwe. The first speaker ambaye alikuwa ni mama wetu aliweza kueleza hiyo na ninashukuru sana. Number 4, what makes a woman very beautiful ni generosity. Na nilisema ukipata mama mchoyo, na niliweza kueleza kuhusu ndugu yangu mwenye mke wake alitoroka. Mke wake alipoenda, alipowachana, hata umbwa ikatoroka. In fact, umbwa ilienda kwa jirani, pusi ikapotea kwa sababu tu ya mama hayuko. Kwa sababu generosity, we attract blessings through generosity. Na nikasema hakuna mama mbaya mwenye ako na sura mbaya kama mama mchoyo. Ukipata mama mchoyo ujue hakuna kitu nzuri itatendeka hapo.
And that is why hata hiyo Proverbs 31 inasema huyu ni mama mwenye analisha mpaka maid. Unalisha, unashughulikia wanyama wako, you are so good kwa wanyama, kwa watu, kwa wageni na kwa hawa wengine. Mtumishi wa Mungu jana aliweza kutueleza kuhusu mama mwenye aliona, alipoona tu mtumishi wa Mungu akipita, aliweza kuconvince mume wake, akamwambia this is a man of God, I perceive this is a man of God. Hakumwambia ninaona uko na mpango mwingine hapa, ninaona kuna game unanichezea. Hapana, because mume wake alikuwa anamjua ya kwamba pia huyu mama anasimamia haki na utakatifu. Siku ya leo kwa dakika chache ambayo nimepewa, tuliweza jana kuongea kuhusu mavazi ya kufunika watoto wetu. Na ninaomba leo hii jamani, mavazi yenye tulipewa na Mungu ya wokovu si ya kujifunika tu na kutangaza wema wa Mungu, ni ya kuextend pia kufunika na watoto wetu. Na ninajua Mungu atatupea fursa kidogo ya kutabiria watoto wetu, ya kunenea watoto wetu, na tufunike watoto wetu kwa hii madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka niweze nikaongea kuhusu kufunika jamii zetu na mavazi ya wokovu. Kufunika jamii yetu na mavazi ya wokovu. Katika Isaya 61, Isaya 61 mstari wake wa 10, Biblia inasema moyo wangu inafurahi, moyo wangu inashangilia kwa sababu Mungu amenifunika na mavazi ya wokovu. Amenipea mpaka taji ya haki. Ninaomba Bwana aweze akatusaidia kujua ya kwamba mavazi ya wokovu ni mavazi ya kujifunika, ni kutangaza wokovu wa Mungu katika jamii zetu, katika taifa, kwa watoto na hata kwetu binafsi. Bwana asifiwe. Jana niliweza kuongea kuhusu kati ya mambo ambayo mavazi Mungu ametupea. Kila vazi kwa Mungu inakuanga na responsibility. That is why hata mimi baada ya kununua hii nguo nilipewa responsibility ya kuhakikisha ya kwamba imefuliwa na imekuwa safi. Mke wangu alipokuwa ananiwekea hii Eldoret, alikuwa amehakikisha kwamba ni safi, imepikwa pasi na ninaweza simama mbele ya watu. Amen. Sijui hata kwa nini aliniwekea hii, ingekuwa mimi angenipakia suti zote. Bwana asifiwe. Lakini nikapata kuna siku tulikosania na mke wangu, kati ya vitu kubwa tumekosania na mke wangu ni manguo. Mpaka siku moja nikasema kwamba wacha nisarende. Ananiambia hii ndio nataka uende, na anamwambia hii nguo ni mingi sana. Ananiambia sitaki aibu. Oh, nikajua okay, kumbe ninamwakilisha mtu. Bwana asifiwe. So nataka niseme hivi ya kwamba Mungu ametupea, so kuna responsibilities. Kuna responsibilities ambayo hata kama Mungu ndiye anapeana mavazi ya wokovu, ndio hiyo mavazi itufunike, ndio hiyo mavazi itangaze wema, ndio hiyo mavazi isimame ikileta ushindi wa Mungu. Kuna responsibilities. Na jana tukaweza kuangalia somo 6 ambaye Mungu alimpa kila mzazi. Na niliwaambia vile nilipewa mtihani yenye sijawahi, na inabaki tu ni Mungu ashukuriwe. Msichana wangu alipokuja joyfully, amepewa assignment kwa shule na ananipea hiyo assignment. Mungu tu atusaidie jamani, wazazi we have a duty. Naomba Mungu hata leo hii tutakapoenda kulilia Mungu kwa sababu ya watoto wetu, mavazi ya wokovu kwa watoto wetu. Isifike mahali unahubiri alafu mtoto wako anapita akiwa amelewa alafu anasema madhe utanipata nyumbani. You see, tayari inakususha moyo na inakuwa ni kama diaka. Watu wanauliza, si ndiye angehubiria hata mume wake kwanza, si ndiye angehubiria watoto wake. Ninaomba Mungu atusaidie wamama wenye tuko katika hiyo kipindi. Mungu atuitikie kwa hii mkutano. Nasema wenye tuko katika hiyo level, Mungu atuitikie kwa hiyo kiwango katika jina la Yesu. Na wenye Mungu ametuhifadhi, aendelee kuhifadhi watoto wetu, aendelee kuhifadhi waume na wake Wetu kwa jina la Yesu. Mafundisho haya sita ninaomba tuweze tukazingatia sana. I apologize, sikujua kwa sababu yes, Mungu amenisaidia, nimeandika vitabu chache. Nimeandika vitabu chache sana. Kuna kitabu nimeandika moja inaitwa The Seven Winning Pathways of Prayer. Nimeandika kuhusu hiyo, one of the msingi wa maombi ni unity. Na nilitambua my responsibility kulingana na hiyo kitabu moja ni always kuombea my spouse. In fact, kati ya kitu ambao nimejua kumbe tunatembeanga wakati nilipooa mke wangu anaitwa Monica. Mke wangu kabla sijaoa alikuwa na kitu inaitwa individual grace. Na mimi Evans nilikuwa na individual grace. Siku yenye tuliunganishwa na Bishop, individual graces was promoted to corporate grace. Hawezi akafanya bila mimi na mimi siwezi nikafanya bila yeye. So kumbe jamii imewekwa katika msingi wa neema. Kuna kitabu moja nimeandika kuhusu speed and momentum. Speed and momentum. Wakati corona ilipokuja, nikaingia maombi ya siku 21 nikiuliza Mungu ni nini. Na katika one of the things that Mungu alinifundisha is on how to gather the speed of God kwa assignment Mungu amekupea. Kuna roho ambayo ni lazima watu wengi washughulikie, inaitwa the spirit of delay and the spirit of stagnation. Kuna kitabu Mungu amenisaidia nimeandika kuhusu task management. Task management ni kitabu ambayo inasema you must be a student of men and be a student of God. Ni lazima uwe mwanafunzi wa watu na uwe mwanafunzi wa Mungu ndio ufanye assignment wako. Amen. Kitabu moja, kitabu hii ya siwezi nikaeleza zote. Kuna kitabu nimeandika kuhusu striking a business deal with God. Watu wengi katika hiyo kitabu ya striking a business deal with God kuna aina tano ya biashara, na biashara ya mwisho ya chini sana ni biashara ya pesa. Biashara hizo ngine nne ni ya watu wenye wameendelea. Amen. Hebu uliza mtu unafanyanga biashara ngapi zaidi ya pesa? Inaitwa striking a business deal with who? With God. Kuna kitabu pia nimeandika kuhusu spiritual fighter. Watu wengi katika hiyo kitabu nimeangazia sana on how also to fight your tomorrow's battles today. Watu wengi hawajui kupigana vita moja yenye inakupea pumziko for 40 years, 60 years. Katika kitabu ya Waamuzi, vita moja ilikuwa inapea pumziko wana wa Israeli miaka 60, miaka 80, miaka 40 ama miaka 20. Bwana asifiwe. Kuna kitabu nimeandika kuhusu the special food of an intercessor. Mwombezi hawezi akafanya kazi yake kwa sababu anakula githeri nyingi ama anapewangwa pilau kila asubuhi. Kuna chakula inayofanya mwombezi kutekeleza kazi yake. Bwana asifiwe. Kuna kitabu hiyo yenye niliwaambia kuhusu machozi ya mwombezi pamoja na the beauty of mature prayers na zingine. Kitabu hii inaitwa Sealing Family Linkages. Ninasema hiyo kwa sababu ya request wa mama director ambaye aliniambia watu wengi sana, kumbe wenye waliwatch kwa online walikuwa nauliza hiyo ni kitabu gani? Hiyo ni kitabu gani? Ni Sealing Family Linkages, laying a foundation that removes unprofitable labors. Bwana asifiwe. Na leo hii nataka niweze nikasema kufundisha from one of the lessons hapa katika kitabu hii kuhusu mavazi ya wokovu katika jamii zetu. Kuna mambo 12 inayofanya jamii kukosa wokovu wa Mungu. 12 things that makes a family to miss the salvation of God. Na hii ndio vitu ambayo inafanya Mungu kutoachilia neema ya baraka. Jambo la kwanza ni kitu inaitwa disobedience, kutotii. The first one is disobedience. Watu wengi sana Katika familia, nilipooa mke wangu, kuna kitu moja tulikubaliana ya kwamba kwa kuwa yeye ni Mkikuyu na mimi ni Mkalenjin, hatutafuata mila yeyote, tutakuwa committed katika kutii Mungu na maagizo yake. Siku moja kuna vile Mungu aliweza kuninenea niweze nikatoa kitu cha dhamana kwetu. Na baada ya Mungu kuninenea nikamwambia Mungu, nena na mke wangu. Na baada ya Mungu kunena pamoja naye nilikuwa na furaha sana, kwa sababu already I felt ya kwamba tumeobey Mungu. Nataka niseme hivi ya kwamba jamii nyingi sana wanatembea katika rebellion, wanatembea kwa wazi kwa sababu wanajua Mungu anataka hii, lakini hawafanyi. Ukiuliza mtu fungu la kumi kamili ndio hiyo. Mtu anatoka nyumbani kwake ameweka shilingi 100 fungu na ameandika fungu la kumi na mwenyewe anajua si fungu kamili. Hiyo inafanya jamii zetu kukosa wokovu wa Mungu. Na ndiposa wakati mwingine tukiangalia tunaona kama Mungu hajasimama nasi, kwa sababu ni lazima tuhakikishe ya kwamba every form of disobedience penye tunakosa kutii Mungu tushughulikie. Popote penye hatutii Mungu, mahali penye tunakaidi, Biblia inaweka msingi vizuri ya kwamba hata yeye mwenye anaonywa siku nyingi na habadiliki atavunjika shingo bila dawa. There is a lot of disobedience even in our families. Nakumbuka mama moja alipokuwa anaelezwa na mchungaji akasema, msiniletee mambo yenu hapa. Hiyo ni kusema nini? Hiyo ni mtu mwenye hayuko tayari kutii Mungu. Bwana asifiwe. Naomba Mungu aweze akatusaidia hata tunapoenda kufanya maombi ya kwamba Mungu aweze akatusaidia, because every time we disobey God, wakati wowote tunakosa kutii Mungu katika jamii, kuna consequences na kuna kiwango ambayo Mungu anakuwa mbali na sisi. Mtihani, Mungu alitusaidia tulipopata ng'ombe yetu ya kwanza. Maziwa tu ya kwanza tulipokamua, tuliweza kuwapa wachungaji katika mji wetu for one week, because ilikuwa inatoa zaidi ya lita 10. So zaidi ya hizo wiki moja tukapeana as our first fruit. Na tukajua ya kwamba hii njao ni malimbuko. Ni malimbuko. Licha ya kwamba sisi ni wachungaji, tukajua tu ya kwamba maana tulimake a covenant of obeying and honoring God in our families. Tukajua ni malimbuko. Na tuliweza kupeana ikiwa ni malimbuko kwa Mungu. Nashukuru Mungu sana kwa sababu what God has been doing even in our family. Bwana asifiwe. Kuhakikisha kwamba we don't disobey who? God. We don't disobey God. Jambo la pili, ni nini inafanya mafasi ya wokovu katika jamii yetu kuimarika? Ama ni nini inafanya Mungu kukosa kutusaidia? Wakati ambayo tunazingatia uchafu na iniquity, every dirtiness and iniquity, uovu pamoja na uchafu inafanya Mungu kuwa mbali na sisi. Nitasoma hii andiko katika Job chapter 22, ukisoma from 23. Kumbe tukiondoa mpaka uchafu na uovu, sikia vizuri, watu wengi sana wana struggle even financially as a family. Hii ndio andiko ambayo inasema then God will be your God, ya kwamba Mungu atakuwa fedha teule kwenu. Nitasoma katika Job chapter 22 verses 23. Ninarudia, nimesema Ayubu mlango wa 22 mstari wa 23 inasema hivi: ukimrudia mwenye enzi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na nyumba yako. Ukiondoa udhalimu, ukiondoa chochote isiyo sawa itoke kwa hema yako. Inasema vizuri, nawe hazina zako ziweke mchangani.
25 inasema naye mwenye enzi atakuwa hazina kwako, atakuwa ni fedha. Yaani Mungu atakuwa ni fedha kwako. Nisikie vizuri mama mwenye uko hapa, kiwango kubwa ya kutajirika ni wakati Mungu ndio fedha kwako. When God is your gold. Narudia, when God is your gold, that is the highest level ya utajiri. Si ya wallet, si ya ATM, si ya investment. The highest level ya utajiri is when God is your God. Na haya yote ukisikia ushindi mpaka ukisoma hiyo andiko mpaka mstari wa 30, inaongea kuhusu kujicommit kuondoa uchafu. Kujicommit kuondoa uchafu, uchafu wa roho, uchafu wa mwili. Nilisema uchafu wa manguo, uchafu wowote ule. Kuna siku moja nilifundisha washirika wetu kuhusu jambo hili, alafu nikamwambia kila mtu nimewapea wiki moja, enda shughulika, enda angalia kama kuna socks ya mzee yenye hapaangi, kuna nguo zingine yenye hatutaki hata kutaja, hizo zote sanya ya kuchoma ichomwe. Safisha nyumba yako hata kama ni ya matope. Nilikuwa nimemwambia weka nyumba vizuri, weka curtains vizuri, ondoanga cobwebs. Just tengeneza mazingira, kata nyasi, weka kila kitu sawa. Hiyo environment peke yake, it is a suitable environment ya Mungu kubariki. Haleluya. Ninaomba Mungu aweze akatusaidia leo hii kujua ya kwamba kumbe uchafu ni sehemu moja ya kuzuia wokovu wa Mungu. Jambo la tatu ambalo linafanya mavazi yetu ya wokovu iweze isifanye kazi ni katika boma zetu tusione wokovu wa Mungu ni number 3, ni malicious and wicked talk. Vile tunasemesana, vile tunaongea. Katika Isaiah chapter number 58 verses 9, Isaiah chapter 58 verses 9 inaongea kuhusu vile watu wengi wanaongea. Katika hiyo Isaiah, watu wengi sana wamezuia Mungu katika maishani mwao. Inasema ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia na yeye atasema niko hapa, kama ukiondoa nira isiwepo, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu. Angalia hizo, wala kunena maovu. Kumbe wakati mwingine unapata kuna jamii ambao they are so careless in speaking. Kitu moja tulielewana na mke wangu ni kwamba hatutatumia madhabahu ya nyumba zetu kudiscuss issues of people, issues ya makanisa, issues ya makabila na issues ya chama. Hatutasema sisi ni waoka, sisi ni wa Azimio la Umoja, sisi sijui ni wa UDA. We cannot use our family to discuss at Deliverance Church, at Kenya Assemblies. Hatuwezi. That one alone, unapata ya kwamba kuna jamii nyingi wamejinyima mavazi ya wokovu wa Mungu kwa sababu wamepatikana na hatia, wanaongeanga carelessly katika boma zao. Let me challenge you today, na wazee mnisikie. Maneno, Biblia inasema ukisikia binti wako akiongea kitu na wewe usipokanusha, imekuwa hivyo. That is how powerful words are. Niliwaambia kuhusu ndugu yangu mwenye aliwachana na mke wake. Mke wake alikuwa wangekosana, angemwambia siku moja nitakuacha. Siku moja inakuacha. So ndugu yangu anamwambia kwani nini nimemshikilia? Nakwambia ndugu yangu aliwachwa ya ukweli. Hata in fact namhurumianga sana. Aliwachwa ya ukweli. Ya ukweli. Kwa nini? Alikuwa na mamlaka. Mwanaume alikuwa na mamlaka as a man kusema no. Kusema hauniwachi. Hauondoki kwa hii nyumba. Bwana asifiwe. Haleluya. Maneno. Nataka nikuulize, hebu tuongee leo kidogo. Kuna Watoto 42 walichokoza mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Akasema, ewe mwenye kipara, ewe mwenye kipara ama upara. Nataka nikuulize, hiyo maneno walitoa wapi? Si ni wazazi wenye wanaongea mambo ya watumishi kwa nyumba. Anasema hata huyu mzee hata siku hizi amezeeka, ni kulala tu, ni kulala tu. So mtoto anasikia ni kulala tu. So I believe hata wazazi walikuwa wanasema hata huyo pastor ametuchosha na hii vipara yake. Sasa watoto wakaweka wimbo, mwenye kipara, mwenye kipara mgoto, mwenye kipara mgoto. Do you see? Let me challenge you today. Unaongea kinyume na mtumishi wa Mungu na mtoto wako akigonjeka unataka pastor. Akiwa na shida unataka pastor. Kwa kama kuna kitu unataka pastor. Kuna mtu jana alisimama hapa na akasema ukiwa mgonjwa unampigia pastor na yeye sio daktari. Hata kama nini, hata kama kuna shida. Shida katika ndoa, pastor na yeye sio marriage counselor. Kwa nini? Kwa sababu anapeana suluhisho. Bwana asifiwe. Anasimamia msaada wa Mungu. Naomba Mungu aweze akatusaidia leo hii. Mungu atusamee kila dhambi ambao tumenena kwa kujua na kutojua. Leo hii tunaosha jamii zetu kwa damu ya mwanakondoo kutokana na kila maneno isiyostahili, maneno ya usengenyo, maneno ya chuki, maneno ya ukabila. Tunahitaji mavazi ya wokovu. Brethren, tunaweza kuwa tunajiuliza maswali, kwa nini miaka nyingi nimetumika na bado sijaona mavazi ya kuvikwa ya wokovu? Kumbe Mungu akiangalia anasema, wewe uliongea kuhusu shemasi, uliongea kuhusu mama kanisa, uliongea kuhusu hii na hii. Tusiwahi kutumia jamii zetu katika maneno usiyostahili. Mimi nataka nikuulize, Biblia inasema utaomba nami nitaitika, utalia na mimi nitasema niko hapa, ukiondoa maneno maovu. Hiyo sio mavazi? Si ndio ni kuvikwa mavazi ya wokovu? Wakati unaposema Baba niponye, okoa mtoto wangu, fungulia mlango wa kazi, mlango wa ndoa, na Mungu anasema niko hapa. Si ndio ni wokovu? Si ndio ni mavazi ya wokovu? Lakini anasema usipoondoa maneno maovu. Mimi nataka nikuulize mama mwenye uko hapa, hebu fikiria maneno ile mzito umewahi kurushia mzee siku moja mpaka akastuka akasema ni wewe, ni wewe. Yaani hata yeye hakuamini wewe. Unajua kuna wamama mpaka unashangaa, hata mzee mwenyewe atastuka kama ni wewe. Ni wewe. Si ni Mungu atusamehe leo hii. Hebu inua mkono wako, sema Baba, kwa jina la Yesu tunaungama kila dhambi na kila makosa na maovu yenye tumenena sisi na jamii yetu uweponi mwako. Tunaomba utuondolee, tunaomba ututakase katika jina la Yesu. Tunapokuita utuitikie, tunapolia sema niko hapa, jionyeshe kwa nguvu na uweza katika jina la Yesu. Na Bwana akuitikie in Jesus name. Na wote tuseme amen. Wakati mwingine mimi ni pastor wa Prayer Mountain. Kuna siku Mungu akaniambia tembea kwa mlima ukitakasa, ukisema naondoa maneno yenye watu wameongea kinyume. Kuna mapiko, nisikie, kuna mapiko inaitwa mapiko ya ulimi. Mapiko ya Biblia inasema katika Ayubu 5 ya kwamba nitakuokoa na shida sita, lakini hata ya saba bado nitakuokoa, hakuna maovu inakupata. Hapo ndio nilijua kumbe mwanadamu anapaswa kuwa na shida sita tu.
Ikiongezeka sana ukilemewa ni sawa. Amen. Na shida moja ni mapigo ya ulimi. Anasema nitakukinga na mapigo ya ulimi. Nilikutana na mama moja alikuja kwa ofisi akalia, nikamwambia kwani ulichapwa na mzee? Mchungaji, we imagine mtu amekuwa hivi. Yaani huyo mama alilia, mzee hakumgonga yeye, lakini neno yenye aliambiwa, mama hakulala usiku hiyo. Sasa hiyo inaitwa mapigo ya ngumi ama mapigo ya ulimi? In fact, jamii nyingi sana hawajawahi hata, anakwambia mzee wangu hata hawajawahi kunigonga na rungu. Lakini kuna neno moja ukikumbuka, nasema ni Yesu alimaliza, lakini bado unasikia uzito kwa sababu ni fimbo ya ulimi. Si ndio Mungu atusaidie leo hii. Tuinue mikono yetu juu, sema tunaondoa kila fimbo ya ulimi, mapigo ya ulimi, hata ya wachawi, hata ya waganga, hata ya waroki, wenye wako na wivu, wenye wanaongea vibaya kuhusu watoto wetu, kuhusu ndoa zetu. Tunaondoa mapigo ya ulimi katika jina la Yesu. In Jesus name. Sema amen. Kuna siku moja nilikaa hivi na nikasikia ninapigwa, na hii ni mapigo ya ulimi. Nilipoomba Mungu akaniambia kuna watu fulani wanakupangia njama. Nilikaa hivi nikasikia ninapigwa, na nikasikia kabisa, nilipoomba nikasikia ni mapigo ya ulimi ninanichapa. Huenda hivi kumbe kuna watu wananipangia. May God make you to be sensitive. Ninatangaza kama kuna mapigo ambayo imetoka kwa midomo ya watu wenye wako na wivu na chuki, wengine ni waroki, wengine hawataki watoto wetu kuendelea, hawataki tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Tunaondoa hizo maneno, tunafunga midomo hizo katika jina la Yesu, na maneno yao tunasafisha, hata na kusafishwa kwa moto katika jina la Yesu. Na tunatangaza watoto wetu hawataangamia. Nasema ndoa zetu haitaangamia, huduma zetu haitaangamia. Wacha nikwambie, jana niliposema fundisha mtoto wako kusema ukweli, ni kwa sababu unatumia kinywa kukanusha maneno ya kinywa. In fact mimi hakuna mchawi anaweza nitisha, kwa sababu mchawi si kwamba ako na vitu vingine, anatumianga mdomo. Anasema hautaendelea, hautafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sisi tunamwambia hiyo ni unabii wa uongo. Sisi ndio manabii wa ukweli. Bwana asifiwe. Tunabariki watoto wetu kwa jina la Bwana. Tunabariki ndoa zetu. Tunanena uhai, tunanena ushindi, tunanena baraka. Haleluya. Mapigo ya ulimi. Namba 4, jambo la nne ambalo linafanya jamii zetu kukosa mavazi ya wokovu ni kitu inaitwa the plunder of the poor, nyara ya maskini kupatikana kwa boma zetu. Nataka nisome Isaya mlango wa 3 mstari wa 13. Isaya mlango wa 3, Isaiah chapter 3. Hebu tusome from 13. Biblia inasema Bwana asimama ili atende, asimama ili hawahukumu watu. Hebu sikia 14 sasa. Bwana ataingia katika kuwahukumu wazee wa watu wake na wakuu wao. Ninyi ndinyi mliokula shamba la mizabibu, vitu vilivyowateka maskini vi ndani ya nyumba zenu.
Imepatikana kwa nyumba yako. Hebu fungua macho yako hapa, maana ninajua Mungu atabariki watoto wetu. Sasa kuna vitu lazima tuambie watoto wetu. Hebu niambie, niliona katika kaunti moja yetu hapa dawa yenye imeandika not for sale, Government of Kenya, imepatikana in a private hospital. Dawa zingine zinatumika kutengeneza pombe, hasa dawa zingine ziko na chemical yenye inaweza tengeneza pombe. Yaani maskini hapo ni mtu mgonjwa, lakini mtu amechukua vitu ya mgonjwa amepeleka kwake. Nyinyi muko town, sisi watu wa reserve huko, kila chief kwa area yetu kuna mbolea inapeanwa ya watu maskini. Serikali ya Kenya katiba yake iko very excellent to an extent, inakumbuka kuna watu wanyonge. Lakini hata basari si ya mtu mwenye anajiweza. Kuna watu wengine wamejiandikia tu umaskini cha lazima. Hata mapepo ya ukoo ile wakataja umaskini, lakini wewe mwenyewe unamwambia mimi ni member. Kwa sababu sikia hapa inasema Mungu anahukumu wazee na viongozi wa nchi, maana vitu ya maskini imepatikana kwa nyumba zao. Kuna watu leo hii ikiangaliwa hivi, mateka ya watu wanyonge mpaka mshahara ya maskini. Biblia inasema wenye walilima shamba zenu mshahara yao inalia. Tutaangalia hiyo baadaye. Lakini vitu ya maskini inafanya nini kwako? Mpaka Biblia inasema ukichukua kanzu ya mtu maskini, hakikisha ya kwamba jua isianguke kama uko nayo, maana akilia usiku kwa sababu hana lingine, mimi Mungu nitakuhukumu. Kuna kitabu nimeandika kuhusu building a spiritual highway. One of building a spiritual highway, tunajenga na mawe inaitwa weak living stones, ambao ni watu kama hao. Naomba watu wetu, Mungu atusaidie leo hii, isipatikane Mungu akitembea kwetu anapata kuna nyara, tumepora maskini, tumepora maskini na tunakaa comfortable. Can I tell you something? Nilipokuwa ninahudumu Likuyani, kuna jamii moja ambayo walikuwa wanafanya kazi serikali miaka nyingi, alafu wakaretire, alafu wakaanza kugonjeka. So nilikuwa napigiwa simu, pastor, kuja tusaidie tukimbize hospitali, na hospitali it was all the way from Likuyani mpaka Eldoret. Lakini jambo la ajabu ambayo ilinistua kwa vitu vyote ni kwamba akifika hospitali baada ya siku mbili anatibiwa na kwa sawa. Tukianza kurudi, tukifika maili 9 anaanza kugonjeka. Kufika kwake amelemewa tena, ni kurudi. Akifika maili 9 tukirudi huko anaendelea kuwa kubaya. Nikajiuliza nini? Nini? Ndio nikaanza kuuliza, shida si hospitali, shida sio mwili, shida iko kwa boma. Nikajiuliza hawa watu walikuwa wanafanya kazi gani? Nikapata walikuwa wanafanya kwa serikali, na kumbe wakati huo ndio walikuwa wanasimamia vitu ya watu maskini. So vitu ya maskini iko kwao na Mungu amehukumu. So hivyo you may know, hapa ni Mungu mwenyewe anasema vitu ya watu maskini iko kwenu. Hebu niulizie mtu kwa upole, ambie what isipatikane kwako. Wacha nikuseme. Mimi ni mmoja wa kwangu. Nikiingia kama kuna sufuria, sikia vizuri. Nikiingia kwangu kama kuna sufuria sikununua, nauliza mke wangu, hii imetoka wapi? Ati ni ya mama Shema. Inafanya nini kwangu? Sitaki kitu ya watu ambao nataka Mungu akiangalia, anaangalia hii jamii hawana wheelbarrow, hawana kibakuo, wanataka kujenga. Mimi Niliota na babu. Yaani uliotaje na babu? Kwani anga ilikuwa wazi? Haukuwa umejifunika? Kwani kuna sehemu gani kati ya waliokufa na wanaoishi? Hakuna. Then kwa nini wewe uko na nini? Namaanisha wewe unalalanga kama hujajifunika. Wajana na hii blanketi, tunaongea kuhusu mavazi ya wokovu. Bwana asifiwe. Hebu inua mkono wako juu, sema: Baba, kwa jina la Yesu, nisamehe kila dhambi na kila hatia ya chochote kilicho kwangu usiostahili. Naomba leo hii nisamehe, nitakaze, nifundishe kuondoa vitu ya maskini kwa nyumba yangu, kwa nyumba yangu. Ninaombea watoto wangu wasichukue vitu ya maskini na kuweka kwa nyumba zao. Ninatangaza jamii zetu zimedediketiwa kwa utajiri wa Mungu kwa jina la Yesu, na wote tuseme amen. It is very costly, very costly. Number 5 ambayo inatufanya jamii zetu kukosa ni kitu inaitwa defilement and pollution. Defilement, unajisi. Nilienda jamii nyingine nikapata television yenye iko on ni mama ameokoka, baba ameokoka, lakini television ni ya watu wengine. Na umewahi kuona hii watu alafu wamesuka nywele wanafanya tu hivi na wanatembea kama naked. Do you know, kidogo kidogo nikienda na mimi Mungu alinisaidia, nilifanya research. Kati ya Wakristo 100, Wakristo 20 peke yao ndio wana raise an altar of true worship. Wengine wanawekanga matelevision ya watu wenye wanafanya 1 2 3 mpaka unashangaa. Mimi kwangu nilisema national television kama Citizen na zingine tutaona wakati wa news. After news we don't have news with them because wako na detailed habari. Tukasema this place is dedicated for the God of heaven. Hebu niulize, unapata mtoto wako anapenda kwa sababu hawa ndio wanaweka waimbaji wenye wamesuka nywele, wenye wamefanya vituko. Unapata mama kanisa mtoto wake ameanza sasa kuweka dreads. Nauliza kijana nini? Mate wewe. Mate wewe. Kuna vile wanakufunika tu na wewe mate wewe. Unarushiwa tu moja maneno moja unanyamaza. Mate wewe. Alijifunzia wapi? Nadhani nikuulize wewe kabisa, unapoweka vitu watu wanatingiza huku nyuma. Nataka nikuulize, surely Mungu anaheshimiwa hapa ama ni nyumba inanajisiwa? Haujui behind every action there is a spirit. Nyuma ya kila kitendo kuna roho. Kuna roho, kuna backup ya roho inasukumanga vitu. Nyumba nyingi sana zimenajisiwa na unajisi, unapata simu. Juzi nilipata mama moja, nilienda kwingine, Mungu amewabariki na mali. Hadi nikapata, nikaangalia mtoto vile anakaa, ako na mapete. Kuomba hivi mtoto akanirukia. Na kidogo nikaona hako na pete yenye si abnormal, sio si ya kawaida. Tulikuwa na mchungaji mmoja akamchukua hivi, akanyang'anya hiyo pete na kuambia mtoto akakaa hostile. Kidogo mtoto ndio huyo ameweka, baada ya kumkomboa akakaa hivi na akakaa hivi na akakaa kidogo, akarise, akaenda kwa room, akaenda kuweka hizo manyimbo. Kuna nyimbo zingine so nikasikia nikiambiwa hiyo ni initiation songs. Kurudi anakaa amechanganyikiwa tena, na ni kidogo nikakataa na nikasema stop in Jesus name.
Akakuja akachukua simu ya mama yake. Nikamwambia mama, unapanga mtoto kufanya hii? Akasema utafanyia nini? So we imagine wako nyumbani. Na nikuulize mama, pornography ndio inawachiwa na watoto wako nyumbani, na unasema baba shuka, anakuambia si ndio ufagie nyumbani, si ndio uoshe. Kuna defilement nyingi sana zinaendelea kwa boma zetu na tumeruhusu. Nataka nikuambie hivi, in Genesis 35 Biblia inasema muondoe miungu migeni. Miungu migeni ni tabia geni yenye ukiangalia hii si ya kuheshimu Mungu. Kuna watu walipotea siku moja, alafu walipoenda wakamwambia rudini mpaka njia ya zamani. Njia ya zamani. Njia ya wapi? Zamani. In fact, kumbe kuna wokovu katika njia ya zamani. Okay, naona vile mumenyamaza. Ni kusema muhubiri. Okay, wacha nisimalizie hapo maana. That is why nilikwambia mama, utasurvive namna gani kama unaamuka kama giza imeisha? Hiyo ni assignment yenye haufanyangi. Kwa nini Mungu anasema uamuke kama giza? Ni kudedicate environment, kutakasa yote atakayeingia hapo. Kuna network ya vitu vingine haitawahi kufanya. Mama mwenye anaamuka saa 11:30 na kuangalia kama bado cutex iko, my friend, sijui huyo. Kuna vitu vingine tunafanyanga kama tumemaliza assignment ya kulinda territory, ya kulinda territory ya Mungu. Amen. Inua mkono wako juu, sema naondoa kila unajisi ya miungu migeni katika nyumba yangu, katika jina la Yesu. Miungu migeni hamuna mamlaka katika nyumba yangu, ninawang'oa, ninawaondoa katika jina la Yesu. Amen. Hiyo ndio sababu Jacob, nisikie vizuri, ukisoma Genesis 35, Jacob instead ya Mungu kumtembelea Jacob nyumbani, akamwambia enda kanisani. Ukiangalia environment number 1, Mungu alimwambia muoge, mubadilishe nguo na muondoe miungu migeni, na ndiposa mkuje mnijengee madhabahu pale Bethel, mahali penye nilikutokea. Mimi nikajiuliza, gani rahisi kwa Mungu kukuja penye wanaishi ama hawa waende? Kumbe Mungu hangewaonekania hawa because kuna miungu migeni. Hata fashion pia, na mnisikie vizuri, hizi mafashion zingine si ya kuabudu Mungu wetu. Vitu vigeni sana, angalianga ya Mungu yenye inaabudu Mungu na yenye si ya kuabudu. Miungu migeni, mitindo migeni, hata makanisa ngine geni geni. Unaona hii makanisa mpya mpya, sio zote, lakini kuna ile mpya yenye si ya kuabudu ya ukweli. Number 6, hasira na kulipisha kisasi. Hiyo nitasoma Genesis 49. Kama kuna kitu ambayo inafanya Mungu asishuke na kuokoa jamii zetu ni wakati ambao kuna hasira. Watu wanatumia hasira. Hebu sikia, Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Sikia, nafsi yangu usiingie katika siri yao, na utukufu wangu ama fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikatakata mshipa wa ng'ombe ama mkia wa ng'ombe. We imagine watu wenye wako na ujeuri na hasira.
Kulipisha kisasi. Hiyo inaitwa silaha za jeuri. Jamii nyingi sana chenye inafanya Mungu hata asilete mavazi ya wokovu ni kwa sababu ya vile tunakuanga na hasira. Umewahi kusikia mama anakasirika mpaka anashindwa kupumua, mpaka mwingine anasimia? Niambie, Mungu atatembea wapi? Hapa Mungu mwenyewe ananena kupitia Yakobo, anasema Lawi na Simeoni wako na silaha za ujeuri, kwa hasira yao walikata mpaka na ng'ombe. Nakumbuka mzee mmoja alikasirika mpaka akakata mbuzi mara mbili. Yaani alimalizia hasira kwa mbuzi. Mbuzi tu alikata huko mara mbili na akarusha hiyo panga. Hiyo panga ingekata mke wake. So huyu akakata ng'ombe. Ni wamama wangapi wameangusha flask na kuangusha? Eh? Sijui tuwatambue leo ama tuwasamee. I want to see. Sisi Mungu atusaidie. In fact, wacha nikwambie, mimi leo nasikia niko na neema tuombe Mungu afunike jamii zetu na mavazi ya wokovu. Lakini sasa unajua, nakumbuka nilipokuwa naomba baada ya kuitikia wito ya kukuja hapa, ndio ikaniingiza kwa maombi. Bwana asifiwe. Nikasikia vizuri sana chenye Mungu aliniambia. So Mungu ako tayari kufunika jamii zetu na wema na baraka na ushindi. Lakini kuna vitu kulipisha kisasi. Nakumbuka niliambia mke wangu, nilimwahidi nikamwambia hata kama ukikuja na mapepo ya kweli, mimi hapa ama territorial command, nachungia Mungu hii territory, chochote yenye si ya Mungu, mimi ndio patrol manager hapa. Amen. Na nikamwambia hakuna siku nitalipisha kisasi ati umenifanyia hivi, mimi nakufanyia. Nikamwambia I'm harmless. I am harmless. Siwezi hata kama umefanya nini. Na hiyo kitu imetuweka na mke wangu vizuri sana sana. Siku moja niliweza kukasirika na ndiposa nifike katika hiyo conclusion. Niwaambie pia ikienda, lakini tuangalie sasa, ndio? So sasa mimi mke wangu tulikuwa na shamba ya sukuma. Mke wangu katika ile hali ya wamama kuchelewa, mimi nilikuwa ninamuita na anakuja polepole. Alipofika alipata hasira ya Wakale ya kabila ndogo ya Wakenya. Hey! Ya mwanaume mwenye amechelewa. Nakwambia, nikamwambia hii sukuma ndio hii ndio ilikuwa inakuchelewesha. Tulikuwa tunaishi kwa ghorofa juu. Nakwambia leo utaona. Nikashuka na sukuma na karatasi. Nikaenda nikitaka nitupe kwa choo. Nikiwa nikitaka nitupe hivi, nikasikia Mungu akiniambia mjinga wewe. Mke wangu hakutoka kwa ghorofa tu, nilishuka hivi because mahali pa dustbin nilikuwa huko. Sasa imagine mwanaume vile unarudisha sukuma. Nilikuja nikaomba msamaha na nikakumbuka kabisa hiyo andiko ya kwamba kifuani ya mtu mpumbavu imejawa na hasira. Nikajua, oh, nilifaulu kuoa mtu lakini bado mimi ni mpumbavu, maana nabeba hasira. Siwezi nikabeba mavazi ya wokovu. Kilichofanya Musa kutofika Kanani ni hasira. Sile Mungu atusaidie. Wacha nikwambie hivi. Unaweza pata labda umepigia mume wako hakuchukua simu kwa kuona ama kwa kutaka. So wakati anakupigia unasikia wengine anakuambia hata wewe usichukue. Unajifanya hujasikia, unaangalia juu.
Okay, wacha nisiendelee sana laini hiyo. Lakini inamaanisha bado kuna kulipiza kisasi. Hata mimi wakati mwingine nikikosewa na mtu naangalianga kama kuna hiyo chembe chembe ya kulipiza kisasi iko. Nashukuru Mungu imeisha hivi karibuni. Bwana asifiwe. Yaani in other words tumepambana nayo. Mpaka mtu akikutendea nini hausikii umeumia. Hausikii kuumizwa, hata usikie mtu alisema wewe ni devil worshiper, haikuumizi. Lakini zamani ungesema hey, tutajua. Amen. Si Mungu atusaidie. Mapepo zingine za hasira ni penye tumetoka. Mapepo zingine ya hasira ni ukoo yenye tumetoka, ni jamii. Lakini Mungu atusaidie ili tuone wokovu wa Mungu na kulinda hazina ya Mungu katika boma zetu. Mavazi ya wokovu ni lazima hasira na kulipisha kisasi ikwishe. Sile tuinue mikono yetu juu, tuseme: Baba, kwa jina la Yesu, popote penye nimeonesha hasira, nisamehe, nikomboe kutokana na nguvu ya hasira na kulipiza kisasi. Nitakase leo hii, niwe chombo cha heshima katika jina la Yesu. Amen. Mavazi ya wokovu, sikia vizuri. That is why unaweza pata watu wamesoma hawana kazi, watu wamefanya, ukiangalia mpaka unajiuliza what is wrong with this family? Huyu msichana ni mrembo sana, lakini nini wanaume hawataki? Nini huyu kijana amekosa? Kumbe wokovu wa Mungu, mavazi ya kufika wokovu hiyo jamii, kuna kitu inakataa. Ndugu yangu amekuwa akifanya Kenya Airways, na kuna wakati alinitembeza katika huku ndani kwa airport. Alafu akaniambia, nikamuuliza na ingizi ndege nyingine iko na pale kiwanjani kuna ndege zimejaa. Akaniambia kuna communication inafanya. Kuna communication inafanya ya kwamba the airport is busy. So inaweza sunguka, yenye inakuja inaweza sunguka, ama in case kama haiwezekani inaendaga the nearest airport. So siku moja tulikuwa tumetoka na mke wangu Lodwar. Tukiwa kwa ndege tukashuka, tunataka kushuka pale Eldoret Airport. Karibu tufike chini hivi tukasikia tena tumepanda na tukaenda mpaka pale Kapseret tena tukazunguka tukapika raundi moja. Tulipofika ndio tuliposhuka tu hivi, tukishuka hivi tunaona ndege nyingine inateka inaingia hivi, ndio tukajua. So mke wangu akaniuliza nini inaendelea. Wakati tulipozunguka akaniambia nini inaendelea, nikamwambia tayari the ground, landing ground is not safe, it is not clear, hakuna okay ya kwamba shuka. Wacha niwaambie, kuna wakati mwingine Mungu tunahitaji Mungu ashuke, lakini anasema the ground is not right. Kuna siku moja mtu mmoja alitaka kuwa president Kenya hii, alafu baada ya results ikawa nullified, alafu ikasema irudiwe, na akakataa katika kurudia uchaguzi wa pili kwa sababu alisema kiwanja haiko sawa. Si ndio mnajua? Kwa nini? Kwa sababu kumbe kiwanja pia inamaanisha, because that is the landing place. It is the landing. So hata jamii zetu kuna vile Mungu akiona anasema, na anasema hiyo sio kazi yangu, malizeni yenu. Mimi ninawakujia na mavazi ya kufunika. Hamutaendelea kulia, hamutaendelea kuomboleza. Nimesikia kilio chenu, lakini hii mambo ya kulipishana hasira kisasi, wacha niwasamee, mnisamee kwanza, sorry. Na naweza sema kitu yenye sistahili na mnisamee, si ndio?
Niseme, mama moja ambaye alikuwa ni mwalimu wetu wa Sunday school, mume wake hajaokoka, na katika hali hiyo wakawa na furugu. So nikaenda kama mchungaji. Do you know, niliaibika siku hiyo kwa sababu ya ushirika. So mzee anafanyanga kazi ya manamba, hajaokoka. Katika kuongea akasema, pastor, hata kabla hajaongea mambo mengi, uliza huyu mama nimerarua baika ngapi yenye amevaa. Mama saa hiyo anasema mtu anakutaka na hajaleta hata mkate. Okay, jambo namba ngapi? Namba 6. Nauliza huyo mama hata kama alikuwa kanisa, mpaka mimi mwenyewe ni mwalimu wangu wa Sunday school. Na alikuwa wa praise and worship. Na alikuwa ni mama brown hivi. Nakwambia hata vile Mungu tu alipanga meno yake akisema roho wa Bwana, unaona roho akishuka. Lakini hebu angalia, mzee ananiuliza, pastor umuulize. Ulize mama chenye anajibu, kumbe analipisha kisasi. So Mungu akiona hiyo boma, anaona hiyo boma, hata Mungu anashindwa nifanyaje. Okay, namba ngapi? Number 7. Number 7 ni kukula vitu takatifu. Kukula vitu takatifu kwa nyumba zetu. Tangu nipate ufunuo huu, ninashukuru Mungu sana. Katika Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 12, Deuteronomy chapter 26 verses 12. Woi, Mungu atusaidie sana. Inasema hivi: utakapokwisha kutoa zaka katika mwaka zote za maongeo yako, mwaka wa tatu ambao ndio mwaka wa kutoa zaka, umpe zile zaka Mlawi na mgeni na yatima na mjane, wapate kula ndani ya malango na kushiba. Nawe sema mbele ya Bwana. Sikia sasa vizuri. Nawe sema baada ya kutoa, sema mbele ya Bwana, vitu vilivyo vitakatifu nimeviondoa katika nyumba yangu. Nimeviondoa kutoka kwa nyumba yangu. Hebu mnisikie. Nimewahi kufanya, kuna mkutano, kuna shule nilikuwa nafundisha wachungaji na nilikuwa na wachungaji 18. Na nikawaambia wachungaji, genuinely mbele ya Mungu leo hii tuseme ukweli. Wachungaji wangapi wanatoa fungu kamili kiasi kwamba hata leo hii unamwambia Mungu kama sitoi fungu kamili, kama unajua sitoi fungu kamili, afadhali unichukue duniani. Yaani unajua you are 100% sure. Vile Ayubu alimwambia Mungu kama sisaidii maskini, then hii mkono ya kusaidia maskini ng'oa kutoka kwa mabega na ukunje kunje. Nijue niko na mkono moja ya kukulanga, lakini ya kusaidia sina. Do you know, nikapata wachungaji wanne walisema hawa fungu la kumi iko sawa. Wachungaji hawa wengine wote. Mimi Mungu alinisaidia hata kabla sijaoa. Kwangu kuna bahasha ya fungu la kumi na kuna ya shukrani. Hiyo niliweka nikiwa kijana. Hakuna nikiingia nyumba na pesa ya Mungu ninaweka kando, on Sunday inaenda penye inastahili. Kwangu saa hii hata ukimpigia mke wangu atakuambia fungu la kumi yetu ni shilingi ngapi. Nilimwambia yeye ndio treasurer wetu. Amen. Yeye ndio treasurer wetu. Si ya ministry, ya kwangu nyumbani. Kwangu nyumbani kwa Evans. Because hata kwangu nataka mavazi ya wokovu. Anasema vitu takatifu nimetoa kwa nyumba yangu. Nisikie vizuri. Wakati unaweka ujeuri kwa fungu la kumi, wakati unaweka ujeuri kwa zaka, Mungu akiangalia kuna nadhiri. Na wacha leo nikwambie, tunatoanga nadhiri kanisani, Mungu anadai nyumbani.
Hebu fungua macho yako hapo, mtu anataka kulala. Sikia. Tunatoanga nadhiri hapa kanisani, lakini Mungu anadai wapi? Mungu hadai kanisa. Nikisema mimi hapa, niandikie 2,000. Hiyo tayari Mungu anadai kwangu nyumbani. And that's why anasema vitu takatifu nimeviondoa kutoka kwa nyumba yako. Mimi nikitoa nadhiri, chenye inanisaidia ni kuandika. Nisije nikasahau, nisije nikapatikana ya kwamba sijui. Vitu takatifu, fungu la 10, malimbuko, nadhiri siondoi. Anasema nimeviondoa vitu takatifu kwa nyumba yangu, sina hatia. Jamii nyingi sana wanasema baba, mtoto amegraduate. Mungu anamwambia sawa, unadhani kuja nyumbani eh? Kuja baba, kuja mzima mzima, hata usitumane. Lakini anasema hata situmanangi wakati mwingine, lakini so Mungu anaangalia anashuka wapi, anapata, anasema fungu la 10, inasema fungu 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 fungu, alafu nyingine inasema malimbuko malimbuko malimbuko, alafu nasema nini? Ya kuku ya kuku ya kuku. Then tayari hiyo nyumba iko na hatia, inakosa kufunikwa na mavazi ya wokovu kwa sababu ya vitu takatifu. Number 8. Kwani hii ujumbe inaogopesha sana. Naona hata mlikuwa beautiful saa ile tukianza, naona mnatoka. Ni nini ama nyinyi washukiwa ya hii ujumbe? Washukiwa. Washirika wangu wanafanyaje? Wamebadilika. Askofu. Ama kuna washukiwa katikati yetu? Mimi kama kuna kitu nilisema sidanganyangi Mungu kabisa, kwa sababu ninataka msaada kwake na ninaleta ujeuri. How will you succeed? How will you succeed? Amen. Number 8 is the spirit of oppression. Oppression, yani roho ya kufinyilia. Nitasoma hiyo katika Job chapter 31 verses 13 and James chapter 5 verses 14. Katika Ayubu 31, roho ya kufinyilia. Roho ya kufinya. Unafinya mpaka unasikia kabisa imefinyika. Chapter 31 verses 13. Hebu sikia hivi. Inasema kama nimedharau dawa ya watumishi wangu au ya kijakazi changu waliposhindana nami. That one may not be a very good in Kiswahili, but hebu sikia kwa Kiingereza inasema, if I denied justice to my men servants and maid servants when they had grievances against me. Nashukuru Mungu, Mungu ameniruhusu niko na men servants and maid servants. Nimekuwa na maid mpaka kwangu nyumbani. Bwana asifiwe. Na prayer center yetu tuko na wafanyakazi mpaka tuko na wengine wale wenye wako full time. Bwana asifiwe. Lakini kumbe kuna jamii moja nilienda kuomba, wakiajiriwa kazi watoto hawarudingi na kitu, hata kusalamia mzazi na kitu nini. Sasa akaniambia huyu mtoto tu atakumbuki nyumbani afanye kitu, na akikuja ni mikono mitupu. Aha. Nilipofuata hiyo jamii nikapata zamani walikuwa ni matajiri, na kumbe walikuwa wanafukuzanga wafanyakazi mikono mitupu, hawako wanalipa mshahara. Sasa ndio hii watoto wao wako Nairobi hii hawaendangi nyumbani, hata wakati wanaambiwa mama ni mgonjwa. Unauliza shida iko wapi? Wacha nikwambie leo hii, huyu ni Ayubu anasema, Mungu, hebu nifungulie kesi yangu, angalia ripoti yangu na wafanyakazi yangu wakati wako na kesi. Niliwaambia kuhusu msichana wangu Mwenye alikuwa anafanya kazi kwangu, akatulelea watoto wawili. Mungu akamsaidia tulipomrelease. Baada ya muda, keki ya harusi yake ni mke wangu alikata, na ni mke wa mchungaji mmoja saa hii katika eneo linaitwa Sora. Bwana asifiwe. Brethren, mnisikie vizuri. Kuna laana nyingi sana. And that is why unapatanga hata watoto wengi pia wa watoto matajiri inafikanga mahali wanapinduka. Najiuliza nini mbaya, wajichunguze. Mimi kwetu kulikuwa na mzee mmoja Marakwet, alifanya kazi kwetu, na ninashuku sana kama baba yangu alikuwa anainuliwa. Juzi kuna ndugu yangu mmoja tumemwombea lakini hapati. Ikabidi Biblia inasema mnirudie, yaani mpaka mnajichunguza. Nini hii? Kwa sababu hii haiko mwangu. Na nini hii mavazi haikuji kutufunika? Na Mungu akanipeleka na akanieleza na nikaona hata penye alikuwa amejengewa nyumba ni mbali. Ni mnajua manyumba ya mashamba ya Wanandi vile ni kubwa. So we imagine unaweka mtu kuona kana kwamba si mtu. Halafu katika hali hiyo alidisappear in our family. I don't know. So Mungu akaanza kuniambia, unaona, kumbe kwetu kuna hatia ya vile tulimistreat. Hebu shika mambo haya chache. Nitasoma kwa Kiingereza kwa haraka sana. Number one, despising and mistreating male and female maid servants. Very few people, ni watu wachache wanachukua maid ama mfanyakazi kuwa mtu wa maana sana. Mtu wa maana sana. Kuna mkutano tulikuwa tunamaliza mwaka ile ingine, na baada ya kumaliza nikaita hawa watendakazi wangu na nikawapea 100,000. Na mimi sikubaki na kitu, wakaniuliza na wewe, nikamwambia hiyo ni yenu. Hiyo ni yenu. Nikirudi nyumbani, tumepanga na mke wangu tubariki wafanyakazi wetu wote, tayari tumewanunulia mpaka na wake wao kuwabariki. Ni hawa wanatusaidia. Mimi Evans niko hapa kwa sababu kuna mtu ako kwa ofisi yangu, kuna mtu ana handle nini, kuna mtu anafanya hivi. So yeye ni wa maana sana kwangu. Mwenye ananifulia, kwanza nikikumbuka huyo msichana anafua mpaka bubu ya mtoto wangu na anaanika na anachekesha mtoto wangu. My friend. Alafu unachukua kama takataka, ama alale mahali mbaya, ama unamwambia nini? Hey. Mistreating. Number two is delaying their salaries or underpaying them. You don't ever delay or underpay. Sina time, naona muda yangu inaniambia kwamba njoo to behave. Amen. Number three, by making them work in harsh environment. Harsh environment. Kuna mmoja wetu, kuna mtendakazi wetu mmoja hapo kwa payroll. Alafu nikampeleka kazi, kuna sehemu kuna penye tunajenga prayer mountain kubwa sana. So baada ya kufanya kazi hiyo wiki, wakati ninalipa hawa wengine, pia yeye nikamlipa. Lakini sikumlipa kama hawa. Nikampa, I gave him 3,000. Nakwambia mtoto wa wenyewe, kwanza ni mtoto wa Masai. Nakwambia alifurahi, akaniambia thank you dad, thank you for the gift. Yaani imagine mtoto anasherehekea 3,000 ni kama ameona Mungu ameshuka na mkono yote. Ha? In fact watu wengi, hebu kumbuka kwenu vile wafanyakazi wamekuwa wakitokanga kwenu. Okay, mnaniangalia ni kama mnadhani wahurumie, na hata mimi nataka Mungu anihurumie jamani. Wote tunataka kuhurumiwa na Mungu. Ama nini jamani? Bwana asifiwe. Sikia vizuri, by making them groan and cry due to overburden. Overburden. Yaani kazi mingi, yeye anakuwa wa mwisho kulala na kuwa wa kwanza, kazi ni mingi.
By making unfulfilled promises to them. In fact, hii ndio watu wengi sana. Ulichukua mtoto wa ndugu yako ukamwambia kuja Nairobi nisimame nikae kae na wewe hivi nitakutafuta kazi. Unfulfilled promise. By releasing them empty-handed or by fighting them. Kuna kitu moja nilitambua, hebu sikia. Kuna hasa kuhusu maid. Kuna maids wengine si mshahara hata anataka apate chakula na mahali nzuri ya kulala. Kupata tu upendo ni zaidi ya pesa yenye unampa. Halafu bado mtoto amekaa kishakia, halafu sasa ndio unashakisha yeye tena. Let me say this. Kuna mfanyakazi wetu mmoja nilikuwa nimemwajiri kwa sababu prayer center yetu, so yeye hakusoma. So kazi yenye angefanya ni hii kazi tu, maybe kupalilia maua. So sana sana alikuwa na mwanga visiki. Mwanga visiki. Do you know, akakuja. So kuna pesa nilikuwa namlipa. So nikamwambia Maini, ukiendelea kufanya hii kazi, hakuna siku ambayo utanunua plot na utafanya kazi kubwa. Hakuna siku utakuja kwa hii prayer center kuwa wa baraka. Nataka ninakupea mwezi mmoja, enda fikiria kazi yenye unaweza fanya na uniambie ni shilingi ngapi. Mtoto wa wenyewe akakuja akaniambia nataka nifungue butchery hii na hii na hii na hii. Nikamtuma tena nikamwambia are you okay? Hiyo pesa unaona kabisa inatosha. So nikaorganize hata staff wetu and then we did a farewell party of releasing our brother. We released him. Amen. Mwenye alikuja ni mwingine akafanya kazi. Baada ya muda nikamwambia hii kazi ya kulipwa 10,000 my friend, utafanya miaka ngapi? Niambie what you can do. I want to release you. We released mpaka tunamnunulia suti, tunafanyia farewell party sisi wafanyakazi. We release. How do you release wafanyakazi wako? Ikiwa mfanyakazi alitoka kwako, hata kama aliiba sufuria na unamwambia sasa ninataka mshahara kwa hiyo. You see, anakujanga akiwa mnyonge, apaswa atoke akiwa mnyonge, anapaswa atoke akiwa na nguvu, maana amefika mahali pa kusaidiwa. Amen. Roho ya kufinyilia mpaka wenye hawapaswi kufinyiliwa, hiyo inafanya jamii zetu. Sitasoma katika James, inasema mshahara ya wenye waliwafanyia kazi inalia mbele yangu. Mungu mwenyewe anasema no. So wakati tunasema Baba saidie jamii yetu, kuna sauti nyingine inanena sauti zaidi inasema hajanilipa, hajanilipa. Na wewe unasema Mungu nihurumie, anasema hakuna. Ama nisome hapo. Hey, na imefika hapo tena, mmekuwa wazuri sana. Yakobo 5 mstari wake wa 4. Hebu sikia Biblia inasema, angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliosuilia kwa hila, unapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Imagine. Yaani hiyo huyo sio mtu. Hebu angalia hapa. God forbid haitakuwa hivyo. Tuseme kwangu Evans, nimefukuza watu bila kuwalipa. Kumbe kwangu ninasema Mungu saidia mtoto wangu amegraduate. Halafu mshahara ya mtoto kama huyo inasema sijalipwa, sijalipwa 200 yangu, 200 yangu. Mwingine anasema aliniambia ataninunulia cherehani, cherehani, cherehani. Na mimi niko hapa, Baba, kumbuka jamii yangu, kumbuka watoto wangu. Anasema mshahara yenye mulisuilia ndio inalia. Inalia ikiwa wapi? Kwa mfuko ama kwa nyumba? Kwa nyumba yenu. Okay, kulingana vile mnaniangalia, ni kusema mhubiri unaongeanga vitu yenye si ya umri yako, kwa sababu hii kitu ni ya Mungu. Amen. So number 9, tuondoe kitu Mama wengi wanasema kama ingekuwa huyu mzee ningekuwa mbali, kama ingekuwa huyu mtoto ningekuwa nimeenda hivi, kama sio hii. Jamii yeyote yenye kuna pointing fingers, unapata mama ni shosho mpaka hapo na wajukuu watatu, alafu anasema kama baba yangu angenisomesha singekuwa hivi. Na ni shosho wa watoto ngapi? Yaani inamaanisha ya kwamba pointing fingers wa jamii nyingi sana. Unapata mama anasema kama ingekuwa huyu mzee, kama sio hii ndoa, kama sio hii. Hizo pointing fingers pia inazuia mavazi ya wokovu. Namba 10 ni mavazi ya fujo, garments of violence, kujifunika na fujo na mambo haya na haya mengine, mpaka hata kupigana na majirani. Kupigana na nani? Kuna kitabu moja nimeandika kuhusu territory and territorial maintenance. Inaongea kuhusu vita 15 haupaswi kupigana, na kati ya hizo 15 ni sheria 12 kuhusu wewe na jirani yako. In fact, Biblia inasema usiwahi kufanya jirani yako kuwa adui. Na watu wengi sana wasalamiane na majirani. Niulize mimi Evans, wakati tulikuwa tunaishi kwa hiyo ghorofa, jirani mmoja mwenye alikuwa anaishi chini ikablock ile ya kupeleka west manhole ilikuwa tu karibu na mlango yake. Nakwambia kwa sababu imeblock, what do you expect? You expect vitu chafu, si ndio? Do you know, alifungua hivi na akaturushia akasema ni uchafu yenu. Ikamwaga kwa stairs hivi. Kwanza alipiga kelele, tuliingia kwa nyumba kama watoto na mke wangu. Alipomaliza drum, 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 eh? Tukashuka tukafakia na tukaweka marashi, kwa sababu mtu angekuja kwa pasta. Hizo vituko yote alikuwa anafanyanga na alikuwa na cyber, alikuwa na kompyuta tu. Hey, immediately ametufanyia hivyo, stima ikachoma kompyuta zake zote. Alafu customers wakakuja, na alikuwa anajua pastor anakuanga na, nilikuwa na kompyuta, mambo ya desktops nilikuwa nayo. Do you know, mimi kutoka hivi nikaona watu wamekusanyika na amekuwa confused. Nikamuuliza kwa jina lake, ndugu yangu nini? Akaniambia kompyuta zangu zimeungua. Nikamwambia no, si nilikupea. Akaniambia nitashukuru pastor. Nikakimbia juu, nikachukua zote nikamletea. Akafanya kazi. Na nikamwambia ndugu yangu usinirudishie. Nikamwambia jirani usinirudishie. Chenye shetani alitaka ni kukosana na nani? Na jirani. Lakini mimi ni territorial commander, najua sipaswi, sheria yangu na Biblia hii yenye nahubiri imenikataza nikosane na nani? Jirani. Hebu niulizie mtu hata mwenye umekaa na yeye, ambie umekosana na jirani. Nikiwa nimebaki na dakika 14, ni furaha yangu kusema simama kwa miguu yako, wachana na jirani. Nikiwa na only 14 minutes ndio nipeane jirani yangu. Jirani, angalia hivi. Hebu jinyoshe kidogo, jinyoshe hivi. Nakwambia leo ni siku njema. Haleluya. Wangapi wameona? Kumbe assignment si kwa Mungu, ni kwangu. Nani ameona hapo na assignment ya kwenda kufanya nyumbani? Mungu atufike na mavazi ya wokovu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atusaidie. Yeah, ninaamini with all my heart ya kwamba Bwana anakusudia kutenda. Niko na mzigo kati ya burden Mungu aliweka ndani yangu ni ya jamii. And I feel today ya kwamba Mungu ashuke afunike jamii zetu, afunike jamii zetu. Haijalishi shetani ametuandikia nini, hizo maandishi inafanya kazi ya magonjwa ya laana, kwa sababu tumekosa mavazi ya wokovu. Lakini kwa hii ibada, may God remember us in Jesus name. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninajua uko kwa hiyo jamii na uko hai kuleta utofauti, na hii mkutano ni ya kuleta utofauti. Hebu inua mkono wako juu. Tumeongea mambo mengi kuhusu sisi na majirani, kuhusu sisi na watendakazi wetu, kuhusu sisi na nyumba ya Mungu, vitu takatifu. Tumeongea mambo mengi kuhusu vile Mungu anatarajia tusikuwe na hasira na kulipisha kisasi, tusiabudu miungu migeni. Mungu atusaidie. Hebu inua mikono yako juu, hebu ingia kwa maombi kwa sababu ya jamii yako. Leo hii tunafunika jamii zetu na mavazi ya wokovu. Tunaungana na Isaiah chapter 61 verses 10 ya kwamba mnashangilia, ninafurahi maana Mungu amefunika nyumba yangu, amefunika watoto wangu na mavazi ya wokovu. Ninaamini hata Kibera District leo hii itakuwa ni mwanzo ya shangwe, maana Mungu anafunika na mavazi, na mavazi ito ni mozakabo remazanta la baba rimazantenemezandi lemazaka bofintini remazanti limishanda labo lebo zantini mizikiribi limazanta nemezekerepekando. Ninatangaza kwa damu ya Yesu, chochote chenye haikupandwa na Mungu katika nyumba yetu, mahali popote ambaye nguvu za giza, madhabahu ya chukizo imekuwa ikipandwa, imekuwa ikinena, imekuwa ikitenda kazi. Bwana, ninainua mikono, ninaomba utakaso, ninaomba msamaha mahali popote penye hatujasimama kwa makusudio yako. Oh my Father, simama, samehe hata baba yangu na mama yangu vile waliweza kufanyia wafanyakazi, walienda bila kulipwa mshahara. Mungu, ajili ya utakaso, ninaombea mapole. Oh, wakiribibibibi rimazantelele remazintirimizaka lepapazontirimizande lepozaka lobozanti rimazintana mazai remazia mashilala lepeze telemezaki rimashandala bozai ramaziki rigila lemazando lobozoko yobozando. Ninatangaza utakaso, utakaso, utakaso kwa damu ya Yesu, utakaso, utakaso kwa watoto wetu, utakaso, utakaso, utakaso kwa mali ambayo Jehova umetupea, utakaso hata kwa vitanda yenye watoto wetu wanalalia, utakaso hata kwa simu, hata kwa utumiaji wa simu. Ninaomba utakaso, utakaso Jehova, utakaso Baba wetu, achilia utakaso, achilia utakaso. Oh, oh, my God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, King of Glory. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Tupigie Yesu makofi katika jina la Yesu. Nataka tuamini pamoja ya kwamba jamani, every violation of God's law ndio inajenga ngome na laana katika nyumba zetu, lakini Mungu atusamehe leo hii. Nataka tuombe ya kwamba Jamii zetu na mavazi ya uponyaji, ya ukombozi, ya uokovu, ya ushindi, ya wema. Amen. Wana zetu wa kike na wa kiume wabarikiwe. Kila kitu Bwana aifunike, tutoke katika shimo za uharibifu katika jina la Yesu. Are you ready kuomba katika jina la Yesu? Nataka, ninajua kuna shauku uko nayo, hata mimi kuna hali nasema no, Bwana, laiti ungetufunika na mavazi ya wokovu ili tuinue bendera ya ushindi ya kwamba Bwana ametuonekania. Tumekuwa na shida kwa miaka hii, lakini Bwana umetuonekania. Hebu inua mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ikiwa ni siku yetu ya tatu, Bwana, ombi letu ni mavazi ya wokovu, ya kwamba tupate kuokolewa na wewe. Ninaomba Jehova, kila dhambi na kila makosa na hatia ambayo tumekutenda mahali popote ambapo hatujazingatia sheria yako, penye kumekuwa na hatia Jehova, naomba utusamehe, naomba utusamehe. Leo hii Bwana, tuondolee kila magonjwa katika miili zetu, katika nyumba zetu, kila maandishi ya uadui ambao ni ya magonjwa, naomba Bwana tuondolee ngome za ulevi, ngome za usherati, ngome za umaskini na upungufu, ngome za madeni, roho ya mateso, roho ya divorce na separation, roho ya premature death, roho ya barrenness, roho ya struggle and affliction. Bwana tuponye, tufunike na mavazi ya wokovu, tuokoe Mungu wetu. Kwa dakika moja, inua mkono wako juu. Unataka Bwana atende nini? Hebu itishe hiyo mavazi ya wokovu, hebu itishe hiyo mavazi ya wokovu. Intolipo shilaba remozantiri mizande lemozantiri mizaka remozantiri mizandalabosai. Bwana, natangaza kibali, kibali kwa kila jamii, kibali kwa kila jamii, kibali Mungu wetu. Tukisema tutafinyilia wafanyakazi, tukisema Bwana hatujanajisi makao yako ambao ni jamii zetu, tunajidanganya. Achilia utakaso wa damu yako Bwana. Tuko hapa, we are naked before you, we are exposed, Jehovah, to shame, we are exposed to lack, we are exposed to diseases and sicknesses. We need your intervention. Tufunike Baba na mavazi ya wema, mavazi ya nguvu, mavazi ya harusi, mavazi ya sherehe ambayo ni mavazi ya wokovu. Asante Bwana, asante Mwokozi. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Ya mwisho kwa dakika 4 ambao niko nayo, I felt yesterday na wenye walikuwa nilisema we want to dedicate our families and our children to God. Amen. Na nikasema ya kwamba let's come with a covenant giving ya kwamba may God remember us. Hallelujah. Kuna mchungaji mmoja aliniambia hata kuwa hapa leo, alikuwa jana akaniambia hata tuma yake, kwa sababu kuna mtoto wake ikifika wakati wa mtihani anagonjeka, na akasema anataka Mungu kuintervene katika hiyo hali. Nataka nikusihi uchukue sadaka yako ya jamii. We want to bless and to commission our families ipate mavazi ya wokovu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Chukua sadaka yako katika jina la Kristo Yesu. Nimepewa hiyo mamlaka na program ya kwamba tuweze tukaabudu Mungu na sadaka zetu katika jina la Kristo Yesu. As we bless, as we commission, as we speak, ya kwamba may our children, may our families receive the covering of God in Jesus' name. In Jesus' mighty name.
In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Hebu tusimame sasa. Hebu chukua sadaka yako. Hebu inua hiyo sadaka kwa Bwana. It is your covenant with God. It is your covenant with God. Biblia inasema penye Mungu alinena na Abrahamu, hapo hapo akainua madhabahu. Kwa nini alikuwa anainua madhabahu? Alitaka kufanya hiyo neno kuwa neno lake. Alitaka hizo ahadi iwe ni zake. Alitaka kufanya Mungu aliyenena kuwa Mungu wake katika jina la Yesu. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakuinua kwa sababu ya wema wako. Ulinituma katika mkutano huu nikiwa mjumbe wa habari yako, na ninasimama Jehova katika ofisi ya ukuhani kunena baraka juu ya mavazi ya wokovu kwa kila mtoto na kwa kila jamii. Ninaomba Jehova Bwana ukurasa mpya hata katika district hii ya Kibera. Ninaomba mwanzo mpya katika kanisa lako la PAG. Ninaomba Bwana, inua pembe ya wokovu. Ninabariki Jehova Bwana mama wa taifa. Ninatangaza neema mpya. Ninatangaza mafuta mabichi ishuke kwake na kwa idara yote ya wamama. Ninatangaza mageuzi na mabadiliko. Ninainua Jehova wachungaji wote. Ninaomba Jehova Bwana hata kuanzia General District Overseers na wengine wote. Ninaomba mafuta mabichi. Ninatangaza leo hii mwanzo mpya ya kuona wokovu wako, ya kushangilia wokovu wako. Ninaomba Bwana ya kwamba watoto ambao ulitupea ni watoto wa kufurahisha, ni watoto ambao ni wa kuona wokovu wako. Leo hii tunanenea watoto wetu mema. Kwa hii madhabahu tunanenea watoto wetu wokovu, tunanenea watoto wetu ndoa nzuri, tunanenea watoto wetu baraka ya kuingia na kurudi, tunanenea kazi ya mikono yao ibarikiwe, tunanenea uhai wa Mungu, tunanenea wokovu wa Jehova, tunanenea jamii zetu mwanzo mpya. Bwana asante. Hata tunapotoa hii sadaka, Bwana wewe ni Mungu ambao unaondoa hatia. Naomba Bwana tusamehe, tuondolee kilio, tuondolee huzuni, tuondolee machozi, tuondolee mapigo, tuondolee Bwana. Tunakuamini Bwana, tunakuamini Jehova, tunakuamini Mungu mkuu uliyesema tunapokukaribia hata wewe unatukaribia. Bwana, ninaomba mwanzo mpya, naomba mwanzo mpya. Nuhu alipoleta sadaka, Jehova Bwana ukasema sitalaani tena nchi. Bwana, naomba hata hii sadaka iweze ikanena mema, ya kwamba tusipitie chenye tumepitia, iwe kwamba hii mkutano ilikuja kutuletea mwanzo mpya na baraka mpya. Asante Mwokozi kwa sababu ya uanzilishi wa hii mkutano na wenye waliandaa na wote ambao wamekuwa wa baraka katika hii mkutano. Ninaomba hata baraka na neema. Bwana, bariki viongozi wetu wenye wako kwa ofisi, hata wenye hawako hapa tunawanenea mema, na hata kuanzia Nyang'ori na kila mahali tunatangaza ukurasa mpya katika kanisa letu la PAG. Bwana, kumbuka wazazi wenye wanalia, wenye wanaomboleza kwa sababu ya watoto wao. Kumbuka wamama wenye wanalia kwa sababu ya waume wao. Kumbuka waume wenye wanalia kwa sababu ya wake wao. Bwana, achilia uponyaji katika jamii. Asante Bwana. Tunapotoa hii sadaka, ulisema sadaka ya Yuda itakapokupendeza utashuka kuwa shahidi mwepesi na kupigana na wachawi na kupigana na waganga na wenye wanakwamia hata pesa zetu na mali zetu. Naomba kuanzia sasa Bwana tusaidie na ushuke ukiwa shahidi mwepesi kuhukumu kila miungu ambayo imekuwa Naombea hii kanisa ya Ahadi, ninatangaza neema mpya, ninatangaza utakaso mpya. Ninaomba Jehova hata malango ya hii kanisa ya anga ifunguke, na tunaita watu from east, from west, from north, from south kwa utukufu wako. Asante Bwana, bariki viongozi wote, bariki Jehova Bwana idara za wamama, endelea kutia nguvu. Leo hii tunapotoa hii sadaka, tunatoa Bwana ya kwamba jamii zetu haitatumika kwa sababu ya kusengenya, kwa sababu ya kulipiza kisasi, kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya miungu mingine. Tunatoa Bwana ya kwamba tutakaze na tupate mwanzo mpya. Ninaomba Baba wetu tuweze tukakusikia, tuweze tukakupenda na tuweze tukakutumikia kwa moyo safi, ili kila kazi yenye tunafanya iwe ni mwanzo ya baraka kwetu. Asante Mwokozi, ninaomba baraka na neema, na ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho.